Naam, HOTBIZ tumeweka kambi maeneo ya mitaa ya Twiga hapa Jangwani na tumekutana na moja ya shabiki mkubwa kabisa wa Young Africa, Eliza wa Yanga. Eliza wa Yanga, habari ya mchana?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Uko vizuri kabisa?
Niko poa kabisa.
Bwana, tumekufuata ili tuzungumze mambo mawili matatu ya uhusiano na Yanga, na kubwa zaidi ni kuhusiana na hili sakata linaloendelea kila leo. Tangu hapo jana limeongelewa sana na leo pia tunaona watu wameamka na fukuto hilo hilo kuhusiana na Aziz Andabwile kuwa dai Young Africa. Wewe kama moja ya mashabiki wakubwa, hili unalizungumziaje au unaliwekaje sawa kwa baadhi ya watu? Inawezekana kila mtu ana uelewa wake.
Hiyo ni tension wanayotaka kuitengeneza tu dhidi ya klabu ya Young Africans, hasa pale tunapoelekea kwenye michuano ya kimataifa. Mimi naweza kukuhakikishia kwamba au nakuhakikishia kwamba hakuna mchezaji anayedai klabu ya Young Africans. Na kama unataka kuthibitisha hilo kwamba hakuna mchezaji anayedai klabu ya Young Africans, yeye mwenyewe Azizi Andabwile ukimuuliza anakujibu nini?
Yeye mwenyewe Azizi.
Ukimuuliza anakujibu nini? Kwa sababu yeye ndiye mhusika. Wale wanaozungumza huwa wanazungumzia, wanajaribu kutafasiri fikra za mtu, ili hali mtu mwenyewe akiwa bado hajazungumza chochote. Kwa hiyo mimi nina uhakika hakuna mchezaji hata mmoja anayeidai klabu ya Young Africans. Ndivyo ninavyojua, kwa sababu sijapata taarifa yoyote ya mchezaji kuidai klabu ya Young Africans. Kwa hiyo hao wanaotengeneza hizo story ni baada ya kuonekana kuna wachambuzi wa mchongo ambao wanakuwa wanaisema sana klabu ya Young Africans, wanapelekewa moto mtandaoni, wakaamua waje na tension kusema kwamba Azizi Andabwile anaidai klabu ya Young Africans, hasa pale tunapoelekea kwenye michuano ya kimataifa.
Lakini Eliza, moja ya shabiki pia jana nilizungumza naye, alisema hivyo hivyo kama unavyozungumza wewe kuwa inawezekana kwa wanapelekewa, wewe umezungumza moto mtandaoni, lakini mwingine amesema kuwa wanapelekewa bahasha au wachambuzi ili kuichafua Yanga. Hili la bahasha pia ushalisikia sikia?
Tunajua kuna wachambuzi wengi sana ambao kazi yao ni kuisema Young Africans. Young Africans ifanye vizuri wataisema vibaya. Young Africans ifanye vibaya wataisema vibaya. Na huo ndio utaratibu wanaotumia kufanya kazi zao ili waweze kulisha familia zao. Kwa hiyo mimi siwezi kuwazungumzia watu kama hao ambao hawaujui mpira. Unajua Tanzania asilimia 75 ya wachambuzi wengi kujua mpira ni 0.000.
75.
Asilimia, na kueleza asilimia 75 ya wachambuzi wa mpira wa Tanzania hawajui mpira. Yaani kujua kwao mpira ni asilimia 0.0000. Yaani wao vile wanavyoibuka ndivyo wanavyo ndivyo anavyokuja na stori za kutunga tunga kwamba Azizi Andabwile anadai. Sasa yeye alimfuata wapi Azizi Andabwile akamthibitishia kuwa anadai? Ili wewe una uhakika kwamba mimi namdai mtu fulani, ni lazima mimi nikupe taarifa. Sasa mimi sijakupa taarifa wewe kwamba namdai mtu fulani. Wewe hizo habari unazokuwa unazipata kwamba mimi namdai mtu fulani, huwa unazitoa wapi? Maana yake ukikaa ukaangalia sasa hivi hatuna story, hatuna cha kuzungumzia kwenye vyombo vya habari, hatuna kitu cha kuchambua ukilinganisha na mpira ambao sasa hivi kuna kalenda ya FIFA na bado michuano ya national team hazijaanza. Kwa hiyo wanakuwa wanatafuta story za kuzungumza ili tu wapate sababu ya kuwaingiza kazini, wasije wakalala nyumbani kaonekana kwamba hawajaingia kazini. Wanaingia na story za wachezaji wa Young Africans, lakini story za wachezaji wa timu pinzani huwezi kusikia wakiingia.
Unahisi kwa nini labda stori za timu pinzani hawawezi kuingia?
Yawezekana haziuziki au hazifuatiliwi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachokwambia ni kwamba hakuna mchezaji anayeidai klabu ya Young Africans, na kama ukitaka kuthibitisha kwamba hakuna mchezaji anayeidai klabu ya Young Africans, mfate mhusika mwenyewe, kwa sababu ukizungumzia wakala, wakala ni mtu ambaye anaishi tofauti na mchezaji. Mchezaji anaishi kivyake, wakala anaishi kivyake. Kulikuwepo na situation nyingi, scenario za mchezaji kama Clement Mzize na wakala wake. Mwisho wa siku mchezaji mwenyewe aliamua kufanya nini? Au ndo kusema kwamba alilazimishwa? Kwa hiyo mimi nadhani Tanzania nilichokigundua, watu wengi wanaoishi kwenye sekta ya habari, kwenye sekta ya uchambuzi, wanakuwa hawana stori za kufikisha kwa jamii. Ili mradi tu peji yake ionekane imepostiwa kitu, anatafuta stori ya uongo, anaingia nayo mjini. Wewe unafikiria mchezaji anakuwa anaidai klabu ya Young Africans mpaka leo kwamba anaendelea kuitumikia, haujasikia kwamba kagoma, kwa sababu mimi najua mchezaji akiwa anaidai klabu Au akiwa anadai pesa zake, ni lazima kuna situation ambazo huwa zinaanza kwanza. Utaanza kusikia mchezaji kagoma leo, mchezaji mazoezini imekuwa hivi, mchezaji amegoma kwenda mazoezini, mchezaji amegoma kuingia kambini kwa sababu sasa wewe from nowhere tu umesikia Azizi Andabwile anaidai Young Africans. Ni vitu gani hapo katikati ambavyo Azizi Andabwile amevifanya vikakuthibitishia kwamba anaidai Young Africans? Kwa hiyo mnatakiwa muwe makini na stori zenu mnapokuwa mnaziripoti kwa watu. Mnatakiwa muwe makini pale mnapokuwa mnawahoji wachambuzi wa mpira. Na mnatakiwa muwe makini pale wanapokuwa wanakuja kuhitaji kutengeneza stori ya kuweka kwenye peji yao wao kama wachambuzi wa mpira. Mimi sitaki kuamini kwamba Azizi Andabwile anaidai Young Africans.
Sawa, hutaki kuamini kwamba Azizi Andabwile anaidai Young Africa, lakini umezungumzia kuwa 75% tu za wachambuzi wa mchongo, umesema 75% zilizobaki ndio kidogo wako sahihi. Neno lako labda kwa wachambuzi ili warudi kwenye mambo ambayo yalikuwa sahihi, ili wasipotoshe umma, wasipotoshe jamii, labda neno gani?
Wanatakiwa wawe na vyanzo ambavyo vitawapa habari za kuaminika. Hilo moja. Usiletewe tu habari ukaruka nayo. Ukiletewa ile habari, jaribu kuichakata, jaribu kuiangalia kiundani, ifuatilie. Mimi leo hii Eliza nikija na habari, ni siwezi kutoa tu huko habari from nowhere nikaja kueleza umma ili hali watu wanaonifuatilia. Sitaki kuona kwamba mimi niliyepata nafasi ya kuzungumza kwenye media kwamba mimi najua sana. Kuna watu ambao hawajapata nafasi ya kuongea kwenye media wanajua zaidi yangu mimi, lakini why wananifuatilia mimi? Ni kwa sababu mimi naweza nikasema nimepata chansi ya kuwafikishia ujumbe, na wao pia huwa wanaruhusiwa kunikosoa, na ndiyo maana kwenye comment watu wengi watakuwa wanatoa maoni yao, watu wanakosoa, wanatoka, wanatukana, wanachafua, wanafanyaje. Mimi kile nikisha kiona kitu kimekomentiwa kwa lugha chafu na kichukua naenda kukifanyia kazi, lakini sio uliakti kwa kuanza kumsema fulani, fulani anakataa, fulani anakataa. Fanya kwanza research. Mimi leo hii nakwambia kwamba Ronaldo de Lima hajawahi kuchukua kombe la UEFA, si ndio? Maana yake nimefanya research. Ronaldo de Lima na ubora wote aliokuwa nao, lakini hajawahi kuchukua kombe la UEFA, alikuwa anapishana nalo. Mimi nikikuletea hiyo habari, nenda kafanye research. Mimi siwezi kukurupuka kutoka huko nikaja nikakwambia. Mimi leo nakwambia kuna mchezaji alikuwa anacheza Arsenal, alikuwa amecheza Sevilla, amecheza Real Madrid, lakini alikuwa anazipenda timu mbili, Arsenal na Sevilla, anaitwa Sambo Dev. Nimemsahau Frank, alikuwa Mhispania yule, alipata ajali mwaka 2019. Umeelewa? Akiwa yeye na binamu yake kwenye gari katika matembezi. Umeelewa? Ina maana tayari ni kitu ambacho nimeingia deep kumtafuta, nikajua ukweli uko wapi. Then nikaja kuliachia kwa jamii, nikaja kuambia watu. Lakini wewe unapokuja na habari ya kwamba Azizi Andabwile anaidai Young Africans, alafu unamaliza kesho yake unarudi unahojiwa tena, unakuwa na majibu yani unajingatangata, maana yake hauna uhakika na habari unayokuwa unaifikisha. Watu watakuwa na warakini kwa kile kitu ambacho unakuwa unawafikishia. Kwa hiyo unatakiwa upate uhakika wa kile kitu unachokuwa unakifikisha kwa watu, then ndio uweze kuita media, uweze kutoka kwa watu, uweze kukizungumzia kile kitu.
Naam, shukrani sana. Kuna shabiki wa mpira na shabiki anayeujua mpira.